And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Woo! Oh my God. Ah, you can settle down. Kaa, unaweza kukaa. Unaweza kukaa. Ah, Wahindi wana visa. Unajua kwa nini nimeingia na nyimbo ya Kihindi? Unaweza ukaguess kwa nini? Hii ni family edition. Karibuni sana kwenye Cheka Tu Family Edition. Hii ni family edition. Hakuna watu wanazaliana kama Wahindi. Ah, tunabishana? Tunabishana tupeleke Kariakoo. Yaani anaweza akatokea mwindi bwana mambo yake sivyo. Anaweza akatokea mume wake kabisa na mke wake pale wakakaa pale, mke wake akamwambia, "Baba Naiji, tayari tuna watoto 9. Nadhani inatosha." Baba Naiji, sababu anayoitoa kwa nini wazae wengine, utasikia tu anamwambia, hapana, hiyo lazima taongeza 2. Mke wake anaanza kuargue sasa, anamuuliza kwa nini tuongeze wa pili? Najua nani atapanda ile Noah. Ushawahi kuona Wahindi wanamiliki gari ambayo sio Noah? Lazima achukue Noah nini ili iweze kufiti watoto wengi na yeye na mke wake na wengineo wote. Seti. Hey, mzazi anamwambia eti tuongeze watoto wawili kwa sababu tu ya Noah. Ipandwe wajae. All right, ladies and gentlemen, thank you so much for coming. Nimefurahi sana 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 kuwaona. Cheka Tu Family Edition. Leo I won't be the man of the match. Nina comedian wengi sana ambao nitakuwa nimewapa opportunity ya wao kufanya kile ambacho wanakiweza kufanya. Tuwapigie makofi comedian wote walioandaliwa kwa ajili ya show ya leo. Family Edition, Family Edition. Kuna watu ukiclick neno family inakuja vitu vinakuja vya ajabu ajabu. Nakumbuka kipindi kile umekuja na kitu kizuri nyumbani kwenu, baba anakuambia umetoa wapi? Kama ni mtoto wa kiume umeanza wizi. Kama ni mtoto wa kike umeanza kujua wanaume. Yaani ilikuwa usitokee na kitu chochote kizuri. Ilikuwa ni kitu kibaya kabisa. Lakini tuwapigie makofi baba zetu kwa kutulea vizuri. Na family edition, ukitajia familia kuna kitu kinakujia kichwani, eh? Kuna kitu mimi kitu kinachonijia kichwani ni jinsi gani familia yetu ilivyo. Nadhani Cheka Tu iliyopita niliwaambia complications zilizopo. Kuna mwingine anajifanya genius sana, yeye ni mambo unique unique tu, anapiga mboga hawezi kula. Yaani anafanya vitu ambavyo yeye mwenyewe vinamshangaza. Ni mtu wa uniqueness. Kuna dada yangu ninayemfuata mimi, yeye ni mnunaji. Anaweza akaamka asubuhi amenuna tu. Ukimuuliza Dailiza nini tatizo? Sijisikii tu kuchekacheka ovyo. Dada, asubuhi yote hii unanuna afu unasema sijisikii kuchekacheka ovyo. Na kaka yangu mkubwa hapo, yeye ni bondia. Yeye ni chochote anapiga. Achukui dakika 3 mbele ni ngumi. Sasa familia yetu bwana inajitosheza. Unajua mkizaliwa tumbo moja kuna jinsi mna fit tu eh. Dada yangu ananuna sana, kaka yangu ni bondia. Kwa walikuwa wanaongoza sana kwa kugombana kwa sababu akikutana naye amenuna, unanuna nini? Unanuna nini? Anachukua kofi. Hataki anune nune ovyo. Hey, dada yangu mkubwa kabisa yeye ni cute tu, yani unamwona amekaa kama mdoli muda wote. Yaani ni mzuri mzuri tu. Yaani unaona jamani jamani. Kwa ulimwengu wa sasa hivi kila ukimwona unajisikia kusema, jamani. Dada yangu. Niko cute. Yaani kuna jinsi ukimwona wewe mwenyewe unajisikia kuwa happy. Lakini kinachonichanganya kwa familia yangu ilikuwa ni ngumu sana kuelezea upande wa baba yangu mimi nafanya comedy. Kitu ambacho kilinitesa miaka mingi. Shangazi yangu kaolea Ukuriani huko Tarime. Sasa unamwelezaje Mkuria wewe mtoto wa kiume kazi yako ni kuchekesha mjini? Hebu put yourself in my position. Sasa unamwelezea Mkuria wewe kazi yako mjini ni kuchekesha mtoto wa kiume. Mimi nikamwambia bwana, kazini yangu namwambia bwana mimi anambia, sasa ango hivi unafanya nini? Mbona naona unapendeza pendeza tu. Unafanya nini huko mjini bana? Nikamwambia mimi tena nikatumia lugha nzuri sana. Mimi ni msanii mchekeshaji. Acha utani bwana, hebu tuelezee vizuri bwana.
Ambia kweli, na mimi ikabidi nicheke tu ile. Kweli. Ushawahi kuona unajichekesha bila kutaka? Yaani ili mambo yaende sawa, tuelewane tu. Na unacheka kile kicheko kinaitwaga cha kuzuia mambo. Ndio hivyo, mimi ni mchekeshaji. Sasa angalia sasa. Hii unajua nini ndio maana mnakula chips mayai ba. Sasa mtoto wa kiume unaniambiaje wewe ni mchekeshaji? Yaani ndo kazi yako unayofanya mjini? Nikamwambia bwana mimi ndo kazi ninayofanya. Akamuita anti yangu. Hapo ndo kulikuwa kuna shida. Kumwelezea anti kwamba mimi hapa mjini nipo kwa ajili ya kuchekesha watu tu. Ndo ninaishi hivyo, yani kuchekesha watu afu ndo maisha yangu. Anti aliniambia acha ujinga bana. Hebu nenda katafute kazi. Sasa mtoto wa kiume usije huku, tutaweza tukakupiga sisi na mawe. Mtoto wa kiume unaenda mjini unasema unaanza kuchekesha watu. Hivi wewe mimi kucheka sinajitakia mwenyewe? Sinacheka kwa kulazimisha, utanilazimisha kucheka? Wakulia wako kama, yani wenyewe ni mambo ya kujibizana tu. Family issues. Family bwana, mimi nakumbuka mimi nimekulia katika familia nzuri sana. Familia ambayo inaelewelewa mambo nini, yani ushaikuwa kwenye kwenu, ushaikuwa kuna mtu mmoja mjuaji. Umesikia sijui taarifa habari ya nini? Ah, hiyo naijua bwana. Ah, sio nani, sio walitokea. Sasa kuna namna anaweza akawa hajui ila anataka kujua kupitia wewe. Unaanza tu story, sikia jana walitangaza kuna cheka. Ah, si ndio ile nani? Ah, si nani? Nani? Yaani anataka umalizie wewe. Si ile nani unasema ya makumbusho. Ya makumbusho. Kumbe naye analiunga tu kwako. Ajui. Analiunga tu kwako. Lakini kuna watu ambao kwenye familia, haikosekani kwenye familia za Kiafrika. Kuna watu kwenye familia walikuwa wanakuja kutoka kijijini, alafu wanajifanya wajuaji. Alafu bahati mbaya wanaangukia Kariakoo. Hivi unajua Kariakoo kuna wale watu ambao wanakuambia kaka, unachezewa nyota yako. Kuna watu wanachezea nyota yako, fanya ha. Na watu mshaibiwa, mshapigwa huko. Ukifanya ha. Unaona nywele. Kuna nywele hizi walikulisha nywele ukiwa mtoto. Ukija kurealize akili yako kurudi sawa, una pochi, una simu, una saa, una nini, alafu unauchuna. Hawa watu waga wasemi. Na hata hapa kuna memory inakujia ulipopigwa. Alafu mwenzako ili ajue, ili asijue kwamba ulipigwa ucheki. Unaminya tu. Yaani hapo inachokujia ni nikicheka kwa nguvu itaonekana mimi ndo nilipigwa hii. Kwamba hii inanikumbusha. Utaona hii inanikumbusha nilivyopigwa hii. Kariakoo anarudi nyumbani anakausha asemi. Kaka mbona huko saa? Unajua mji unachosha sana bana. Nimezunguka sana mjini. Umezunguka mjini wapi wamekupiga leo? Uliporudi nyumbani leo umechezea. Ilitokea hiyo kweli. Mimi kakaangu yule ambaye nikwambia bondia bondia yule, atakaye kuelewa vitu. Unamwambia kitu anakwambia mtoto wa kiume waga arudi nyuma. Anapambana, tunapambana. Kumbe alienda Ukonga kule. Kule Ukonga bwana wanaishi kule mapolisi tu. Mapolisi. Kaenda kule mzee. Hii huyu hapa. Polisi wakamuuliza unafanya nini hapa? Akasema, wewe unaniuliza kama nani? Akamwambia kaka, hili eneo ambalo haruhusiwi watu kukaa ovyo mida saa 12 unafanya nini? Ah, wewe unaniambia hivyo kama nani? Wewe binadamu kwani wewe unafanya nini? Nini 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 wakalianzisha. Polisi bwana akuchukua muda mrefu akasema, kwa nini tuumizane? Sisi polisi tuko wengi zaidi ya wewe. Akapiga filimbi. Awa. Akachezea kichapo. Kama yupo kwenye show hii atanisamee baada ya show. Alichezea kichapo. Afu aliporudi nyumbani yuko fresh, lakini alipotoka nyumbani alikuwa amevaa koti. Akarudi ana koti. Alafu ka sweat. Kaka Kevi nini? Ah. Unajua mwanangu nina muda sijapasha. Kweli umetoka Ukonga mpaka Kunduchi wewe unapasha una Eh? Anakuambia eti na muda sijapasha. Kutoka Kunduchi mpaka Ukonga ulikuwa unapasha tu. Kafika Kunduchi eti na muda unajua nilikuwa nataka nirudi gym niwe fit. Wewe umepigwa leo. Sasa baadaye hao watu baadaye ndio waga wanatukumbusha.
Mmekaa tu hivi from nowhere, story story, nakwambia, "Da mwanangu, nakumbuka siku ile nilirudi nimesweat." Unaanza kuikumbuka siku, siku ile ambayo ulikuwa umeenda Kongo. Mwanangu siku ile mwanangu acha tu. Yaani siku ile anakuhadisia uko unafanya acha tu siku ile. Hapo kinachomjia kichwani ni kile kipigo. Acha tu siku ile. Mwanangu walinizingua. Hapo asemi alipigwa. Huwa wanaishia kusema tu walinizingua. Walinizingua. Ila na mimi unajua tulizinguana sana. Hivi kwa nini vijana siku hizi ni kuzinguana tu? Yaani wewe ukubali kuwa ulipigwa. Tulizinguana naye sana. Ingizana ingizana sana huku toka huku ingia kule sana. Wewe ulipigwa, sema bwana mimi jamani jana nilichezea kichapo. Wale jamaa walinipiga sana sana sana. Ladies and gentlemen, are you ready for the show? Are you ready for the show? Are you ready for the show? Hiyo shangwe haitoshi, hapana. Ngoja niwaambie kitu cha kirahisi tu, turahisishiane maisha. Mimi hapa nimewakusanya nyie kwa ajili ya kuwachekesha, sawa? Hakuna cha msingi chochote, ni ujinga tu na upangapanga vizuri. Sasa hapa nakuwa real, ni ujinga tu na upangapanga vizuri ili wewe ucheke. Ukibana usipocheka unakuwa unaniumiza mimi roho. Na nyie mnaocheka kwamba huu ni ujinga. Ukienda darasani mwalimu akafundisha, anayeelewa sana waga anakuwa na akili ya uelewa kile kilichofundishwa, eh? Kwa hiyo unaelewa ujinga sana, ndio maana unacheka. Sasa jamani, wote tujifanye tu mataira humu ndani tuelewe ujinga, sawa? Yaani tujikute tu eh. Mtu akiongea ambacho akichekeshi wewe fanya. Inachekesha sana hiyo. Kama umekaa na mtu ambaye achekeshi, acheki cheki, sawa? Likiongelewa neno wajifanye tu inachekesha. Ushaikuwa na mtu kazidiwa na kucheka, eh? Kwa sababu lengo letu hapa leo mtu acheke azimie au acheke atoe ndogo. Kuna watoto humu mnacheka nini? Kuna watoto humu mnacheka nini? Mnajifanya mnaelewa vitu? Hey, aswet mtu atoke jasho. Wanaocheka wana digest sasa hapo kwamba alitaka kumaanisha nini vile. Usipende kufuatilia hivyo vitu sana, utocheka. Wewe jifanye tu. Yaani humo jamani, usijifanye una akili, usitumie akili sana. Utaumiza kichwa chako. Hapa tunafanya ujinga jamani. Yaani wewe unakuja kwenye comedy show unataka kutumia akili, logic. Eti sasa pale alitoka pale Pythagoras theory I apply hapo. Wewe nini? Una michoro kibao sasa hivi uitumii kazini kwenu na uliichora. Secondary school, primary uliichora, vyote ulifanya utumii. Sasa kwenye comedy unataka kutumia. Watu umejipanga huko na mambo yetu tunataka kuchekesha, unakuja hapa eti. Unajua ili mtu achekeshe unatakiwa na logic. Kaka, logic peleka ofisini. Hii ni comedy show, akija mtu huko chochote atakachoongea cheka, jiachie. Na ndio maana tumeita cheka tu. Unataka cheka kwa sababu. Cheka cheka tu. Lolote lijalo wewe cheka. Ladies and gentlemen. So now nataka tuunganishe mikono yetu miwili kwa pamoja. Na kama unaweza, huyu jamaa anayekuja ni star sana, star mkubwa sana. Na kwao kule alikuwa akiitwa tu fulani, wadada ushungi, wakaka wallet, eh? Wanarusha star. Sasa akija hapa mkauchuna, anaitwa mtu anakuja hapa sijui ni nini kinatupata Watanzania sasa hivi, kama vile tumesahau. Mtu anajikuta tumesahau kushangilia, kupiga vigelegele umesahau, kucheka umesahau, kulia umesahau, unalia eti oh my God, oh. Utaki kuharibu makeup. That's hurting. Wacha wazungu walie hivyo. Mtoto wa Kiafrika ni mama. Inaniuma. Imeniuma. Kucheka nako hivyo hivyo. Acha hawa wazungu hawa wacheke hivyo. Oh my God, that was nice. Hata kuchanua mdomo, wewe chanua dada. Hata kama una meno kama yangu.
Yamepandiana. Jiachie kuwa Mwafrika halisi.
Coming up after the break.
Yamkini ndugu, risasi ni maneno ya ndugu zako. Oh, songa mbele. Wewe ni Arnold wa leo.
Cheka tu, cheka tu. Cheka tu, cheka tu.
And show some love for my brother, Oh Tatus!
Nasema kama kawa kama kawaida, mjini shule, shamba kilimo, wali nazi, chupi kiremba. Maisha ndo haya haya, hamna mengine. Usiishi kwa stress, maisha ni rahisi tu. Kama mimi mwenyewe nimevaa nguo imeandikwa Wolf Kid, Lit Happens. Na mimi ndo Wolf Kid, hii ndo lit na hivi ndo ina happen. Hadi unajua kitu kingine chenye kiko lit sasa hivi ni nini? Kitu kingine kiko lit sasa hivi ni Dogo Aslay. Anatoa nyimbo kali sana hadi nashangaa hivi alikimbia na daftari la ya moto ni? Unajua unaweza kushangaa wenzake wamekaa tu, yeye ndio yuko anatoa mambo hatari hatari. Unajua guys, mko poa? Mko poa kabisa. Ati hizi nguo kiukweli hizi nguo ndo maana hata imemwagikiwa na maji. Hizi nguo ni za rafiki yangu jamaa fulani anatoa nilisoma naye. Huyu jamaa alikuwa damu. Alikuwa damu na yuko hapa ila sitaki kumwaibisha. Alikuwa damu sana class, hadi tukambatiza jina, tulikuwa tunamuita P square, yani poor physician. Jamaa alikuwa damu, lakini tuliperform, tulishirikiana tukaperform. Huyu jamaa tulitengeza group la 4 people, tulikuwa tunaangaliziana kwenye mtihani. Sijifanye hamjawahi kuangaliziana. Hati kulikuwa kuna mmoja alikuwa anaitwa Aran. Huyo Aran yeye alikuwa anaingia na daftari kwenye mtihani na akamatwi. Sio anaandika vile vidude vidogodogo. Kulikuwa kuna mmoja alikuwa anaitwa Bobek. Sasa huyu Bobek yenyewe alikuwa, huyu Bobek alikuwa haeleweki, lakini alikuwa yupo kwenye group. Alafu kulikuwa kuna mimi sasa. Aya, mimi ndo nilikuwa clever man, yani maswali ambayo yanashindikana kwangu mimi ndo mtatuaji. Alafu kulikuwa kuna yeye. Sasa yeye kazi yake ilikuwa ni kufukuza walimu wakija karibu. Na unajua alikuwa anafukuzaje? Alikuwa anajamba tu. Hapo nikiongelea kujamba msiniangalie vibaya kama huwa hamjawahi kujamba hapo. Nyote mmejamba bana. Sote ni binadamu. Hapo unajua kuna aina tatu kuu za vijambo. Aina ya kwanza inaitwa grenade. Sasa hii grenade huwa inaenda by pew. Hii ndio kijambo ambao wazazi inawaponyokaga wazazi wengi nyumbani. Au kuna aina nyingine ya kijambo ya pili inaitwa kombora. Hii inatoaga sauti inaitwa. Sasa hii kombora yenyewe huwa wanajamba sana wasichana waliotoka kwa masponsa wao. Wametoka kulishwa. Ndo huwa wanajamba hiyo. Sasa aina ya tatu ndo most dangerous, inaitwa nuclear. Sasa hii huwa hainaga sauti, inaendaga alafu unakaa unasikilizia maafa yatokee Hiroshima na Nagasaki. Yaani hii huwa unajamba tu kama uko na rafiki zako unajamba, alafu unawaangalia hivi kitafika saa ngapi. Unasikia wanaanza kusema mmoja mmoja tu. Yaani hii ndio ile ulikuwa mnaanza kuulizana nani kajamba, nani kajamba, hadi mnaanza kuimba ule wimbo nani kajamba, nani kajamba, coy mzungu. Kwa nini kajamba, kwa nini kajamba, kimemponyoka. Aende kwa Magufuli akazindue kiwanda cha gesi. Guys, kiukweli alikuwa anajamba, alikuwa anafukuza sana walimu na tulikuwa tunakopi sana tunafaulu. Lakini one day alitokea mwalimu mmoja, huyu mwalimu alikuwa na roho mbaya sana. Huyu mwalimu alikuja akasimama karibu yetu, tukamshtua, akamwambia Kevin, anaitwa Kevin, yuko hapa, sitaki kumshtua. Akamwambia fanya mambo, akajamba kama kawaida nuclear. Kitu kikatoka mwalimu. Sasa sisi alikuwa akija kujamba tu tunashika pua. Kwa hiyo tulivyotoka mwalimu si akasema akaondoka. Tukaanza kukopi. Kumbe mwalimu kaenda katuangalia alafu akarudi. Aliporudi tukamwambia huku vipi, mbona hujatoa yenyewe nini? Toa yenyewe sasa hivi. Akajamba bana.
Sasa ile anajamba tunashika pua na mwalimu anatuangalia. Na yeye akashika pua. Sasa mwalimu mwenye aliachia kombora lenye nuclear. Yaani ni ile yenyewe tulienda tukacorrect karatasi, hatukuendelea na mtihani kwa sababu ilikuwa very very dangerous guys. Guys, asante sana mmekuja leo kwenye Cheka Tu, ni free, iko free na tunaita family edition, ni vizuri. Ati kitu chenyewe vijana wengi wa Kitanzania wako hapa wanataka kufanya ni kuwa na family. Wanataka sana kuwa na family, lakini watu wenyewe wa kuwa na family nao ndio tatizo kuwapata. Ati unaenda kutongoza gari, unamwambia unajua mimi nakupenda hivi na hivi, unashuka mistari mingi kabisa kama umetoka kwa Mlisho Mpoto. Alafu unamwambia I love you, unajua from the bottom of my heart. Ati msichana anakuangalia anakuambia ati OP una hela? Unamwambia bado natafuta, nitazipata tu. Anakwambia ati men are many but money is money my friend. Kwa hiyo hadi uwe na money ndio upate family. Lakini mimi nilitengeneza sasa ni program ambao unaweza ukapata dem bila kuwa na money. Sasa hii ukitaka dem, mke sio dem. Hapa naongea na wanaume sio wavulana. Na mimi ni mvulana na wanawake msitaki kuharibu uvulana wangu. Unasikia? Sasa unaanza ukitaka kupata mke, fanya vitu vyenyewe hujawahi kufanya. Fanya vitu vyenyewe hujawahi kufanya. Wanaume mpo? Kama kuoga. Fanya vitu vyenye hujawahi kufanya. Hadi mimi mwenyewe nilikuwa sijui kuoga until nikapata girlfriend, nikaanza kuoga 30 minutes na spend bathroom. Niko bathroom 30 minutes naoga. Hadi 29 niko nafikiria hivi nioge au nisioge. Alafu 1 minute najimwagia naondoka. Hadi lakini sasa ukianza kuoga fanya vitu kama hivyo. Alafu vaa vizuri bana. Unakuwa una dress well. Alafu unaenda kwa demo. Kama una nguo nenda kazime. Wanaume tuna ushirikiano sana kwenye mambo haya. Huwa tunaazimana nguo. Kama unavaa hata dera basi. Hadi kwani dera bila chura ni nini? Si kanzu. Sasa wewe una chura? Wewe una chura? Fanya vitu kama hivyo. Alafu unaenda unamwambia baby, nimenunua hii kanzu mpya zimetoka zina maua maua. Vitu kama hivyo. Alafu ukitembea naye tembea umemshika mkono. Unambembeza bembeza, unamwambia darling, baby, kuwa romantic bana. Wanaume wa Kiafrika hamko romantic nyie. Sio kwa nini? Hasa Wakuria. Wakuria wapo hapo. Kuwa romantic bana. Ati wenyewe watu najua wako romantic ni watatu tu Tanzania. Wa kwanza ni mimi. Kuna anayebisha? Wa pili ni baba yangu alinirithisha romantic. Watatu ni BFF wa Wolper. Ndio watu pekee wa romantic Tanzania. Na wanne ni Shishi Boy. Shishi Boy. Ati kuwa romantic. Alafu ukiongea naye akikwambia chochote unasema, unajibu majibu hayo mawili tu. Unamwambia umejuaje? Mimi pia. Ati anakwambia baby nataka kula burger. Unamwambia umejuaje? Mimi pia. Baby. Unamwambia, anakwambia baby nataka kula hot dog. Umejuaje? Mimi pia. Alikwambia sijui baby na baby niko kwenye siku zangu. Umejuaje? Mimi pia. Fanya vitu vyenye vizuri. Alafu sasa hapa mtakuwa mmeelewana, mtakaa 1 month, 2 months, 3 months mnajuana, unamjua. 4 months mnajua kabisa. 5 months mnafahamiana. Sasa stop being romantic. Anza kuwa wewe. Ile nguo yako ya 2001 hadi sasa hivi bado unavaa, vaa hiyo hiyo. Akikwambia sijui baby nataka kula burger, mbie umwambie we nini? Ati mimi sina hela. Na acha kumuita majina sijui honey, baby, kwani yeye ni baby? Sijui sweetie, sijui nini. Anza kumuita we. Akikwambia chochote unamwambia we. Ati kwanza mimi nadaiwa kodi ya nyumba, usinisumbue. Mje kwani muonagi baba zenu na mama zenu wanaitana we? Anakuja mama anasema nataka nikasuke nywele za 50,000, anamwambia we, bado hatujalipa kada dada watoto. Ati vitu kama hivyo. Alafu ukifika hapa huyu demu ataanza kukuletea mambo, anakwambia kwamba nina mimba, sijui nina mimba yako.
Wanaume tujifunze kukataa mimba. Tujifunze kukataa mimba. Akikwambia vitu kama hivyo ukatae, sema hiyo mimba sio yangu, ila ndani kubali kidogo. Alafu uwe unamhudumia. Angalia vitu vyenyewe anakula. Utakuta anakula labda anakwambia baby nataka sijui nile mchanga wa Mbagala. Nenda Mbagala mletee ale. Sijui baby nataka kunusa sijui kokoto za wapi. Mletee kokoto anuse. Akisema baby sijui nataka kuramba tofali. Jiulize hivi haka katika toto kako au kafyatua tofali sehemu fulani hivi, eh? Hivi niko serious? Guys, tuwe serious. Alafu jamaa wangu yule pale nimemuona. Ati nimekumbuka another thing. Kuna siku tulikuwa tumekaa wote. Tulikuwa tunakula, nimekumbuka. Tulikuwa tunakula kwenye kundi hivi. Sasa that day tunakula, akawa sasa tulikuwa msosi ulikuwa ni mbaya sana wa shule. Kwa hiyo tulikuwa tunakula kama wanne, wale wale tunaangaliziana. Sasa this time tulikuwa tumesahau appetizer. Tukasema nani akapata appetizer? Tukakubaliana wewe Kevin kapata appetizer. Akakataa, tukamwambia hautakaa na sisi kwenye mtihani. Akabidi aende. Sasa akatwambia nikiondoka mtu yote asile chakula hapo. Mtu yote asile chakula. Msipige hata tonge moja hadi nirudi nilete appetizer. Tukasema fresh. Tukakaa 1 hour tunamsubiri akaleta appetizer haji. 2 hours, 3 hours. Tukasema guys, huyu jamaa tu tukamsubiri, hebu tule. Yenyewe tunataka kuingiza tu mkono, akatokea pembeni akasema unaona ndio maana sijaenda, nilijua mtakula tu. Nilijua mtakula.
Cheka tu, cheka tu.